Katika mazingira ya kawaida ukialikwa unategemewa tu kukaa na kusubiri. Wewe unahudumiwa, watu wakuletee chakula ule basi, si ndio? Unaweza ukauliza sasa wewe si umealikwa tu, vipi tena unahangaika na ya hawana divai, si ndio? Ingewezekana swali hili tungeliuliza kama tungekuwa sisi, au labda kama umekwenda harusini, umekwenda katika sherehe yoyote, watu wanakula hivi, alafu unawafuata walioandaa tafrija hiyo, wanawaambia mbona chakula hakitoshi? Alafu wanakamati wanajijua wenyewe tuko watano, huyu wa sita katoka wapi? Wangeweza kuuliza sasa, na wewe hapa ni ndugu au ni mjomba wa bwana harusi au wa bi harusi? Inawezekana ingeulizwa hivyo, lakini Bikira Maria hapa anatufundisha namna ya kujali mahitaji ya wengine hata bila kuombwa, hata bila kuulizwa, hata bila kuulizwa. Kuna mtu mwingine anaona maisha yamekupiga kabisa na ana uwezo wa kukusaidia, anasema hakuna mpaka aombe. Huo ni ukatili. Huo ni ukatili. Jali mahitaji ya wengine. Hiki ndicho ambacho Mama Bikira Maria anatufundisha.